Mr. Speaker, kabla sijaendelea, nataka kuchukua fursa hii kushukuru uongozi wako na wale viongozi wote ambao wako hapa. Kwa hiyo muda nimekaa nje kidogo, nilirudi jana, nimepata bunge imepanuka. Sifa zimrudie Mungu na nyinyi wananchi, Mungu azidi kuwabariki. Na uongozi kila ambao mnafanya mzidi kuendelea hivyo, ili hawa watu wazidi kuweka imani yao kwenu. Now, Mr. Speaker, tunapoenda kwa mada, nani wa kutoa Ruto? Mr. Speaker, sio mwingine Stephen Kalonzo Musyoka with facts, Mr. Speaker. Mwingine ameulizwa hapa, ukitaka kujua akili ya serikali imefilisika ni kama hii. Unaulizwa ni njia gani tutatoa Ruto, nani atatoa Ruto? Unasema unga ni 30, unga ni 40. Mr. Speaker, ni akili ambayo imefilisika. Na ukitaka kujua, Mr. Speaker, mwingine ambaye akili yake imefilisika anaitwa Sarai. Sarai ndio juzi juzi alikuwa anang'ang'ania koti ya Stephen Kalonzo Musyoka. Shame on you, Sarai. Juzi juzi, Mr. Speaker, Sarai ni nani kuongea mbele ya wanawaipa kama sisi? Ati anasema Ukambani ati ghorofa ni moja. Yeye ana ngapi? Nyumba ya Sarai ni mkeka tu ndio iko. Ni mkeka, Mr. Speaker, hakuna kitu kingine kwa nyumba ya Sarai.
Sit down, Mr. Chaka. Mr. Chaka. Naomba umpe, tumekupa nafasi Mr. Chaka. Ukang'orota vile ulivyotong'orota. Na si kwamba umeongea pondi kuliko wale wengine. Tumekusikiza na werevu wako na ujinga wako pengine. So,
Mr. Speaker, mtu wa kutoa William Samoei Ruto ni Bwana Kalonzo. Hata mwenye ameleta mada ya kwamba moja moja. Hakuna siku Kenya hii na dunia nzima mtu atasimama peke yake na aende peke yake. Kalonzo amesimama na Raila Amolo Odinga for 15 years, Mr. Speaker. Na angalia mwingine akili imefilisika, anasema tukumbuke 207. Maisha inaenda mbele, wewe bado unarudi nyuma 207. Tunakimbia tukienda hivi, mwingine anakimbia akiangalia 207. Mr. Speaker, akili kama hizi hatuhitaji. Wakati huu hata tuhitaji Raila Amolo Odinga. Kenya imebadilika. Kura ambayo inakuja ni wale umaskini na versus William Samoei Ruto wa mama mboga, boda boda ambayo kila siku, Mr. Speaker, leo nimesimamisha bili yangu. Sitoi tena. Anasifu Ruto hapa, Mr. Speaker, na tukitoka hapa jioni pikipiki yake ina moshi, Mr. Speaker. Alinibeba jana mpaka mama ananiuliza ulikuwa unapika wapi? Huyo unasema ati mtu wa serikali, Mr. Speaker. Mr. Speaker, watu wanateseka Kenya hii. Watu kama Mzee Oduori, Mr. Speaker, wakati wa Raila Amolo Odinga na Kibaki walikuwa wanalipwa pesa ya wazee. Angalia Oduori mpaka saa hii, pesa ya wazee wakati Ruto alichukua, wazee walipwi. Wazee wana shida, Mr. Speaker. Watu ambao wamepigania nchi hii wanastahili wakule pesa yao nzuri, hawana kitu. Then mwingine anasema ati Ruto 10 tena, kwenda zako wewe. Mr. Speaker, katika nchi hii tunahitaji wanaume. Kalonzo awe na pesa, hana pesa, Mungu ameshasema ndio. Ile Ezekiel akule pesa, sikule pesa, wananchi ni sauti ya Mungu. Na wananchi wameamua bila pesa, bila chochote, ni Kalonzo Musyoka, Mr. Speaker. Hata kule chini tulihama kwa sababu ilikuwa ni ya UDA. Hao wote wamekuja hapa ni wa William, ni wa Kalonzo Musyoka, Mr. Speaker. So Mr. Speaker, Nao njia ya kutoa Ruto ni hii. Kama we ni mwananchi na uko na mtoto amemaliza form 4, amefika umri ya kuchukua ID, njoo tuone sisi hapa tutakusaidia apate ID. Then the time inakuja, Mr. Speaker, tutaleta watu wa IEBC hapa. Wewe unataka kuwa mpiga kura wa Changamwe, tutakuleta hapa. Unataka kuwa wa Port Reitz, tutaleta IEBC hapa. Tuhakikishe vijana wamechukua kura. Mara vijana wamefinywa. Najua saa hii wanafinya, hata wakisema ID itakuwa ni milioni 10, tutanunua kwa uwezo wa Mungu. Na tuhakikisha William Samoei Ruto wapi? Home, Mr. Speaker. Stephen Kalonzo Musyoka lazima ingie katika State House coming 2027. I rest my case, na wananchi nawapenda sana na tunashukuru kwa tusaidia sisi.
Kilonzi. Naitwa Kilonzi, mwanabunge hapa Changamwe Sub County, Mombasa County. Mimi nasema bila coalition wale jamaa hawatamweza Mheshimiwa Ruto. There must be a coalition. There is a difference between coalition and a party. So hata hii chama cha Gachagua mpaka wajipange vizuri. Nilisema kuna mara nilitoa hapa last time nikasema ya kwamba je, mnaona hawa watu watamweza Ruto kwa sababu Ruto ndiye amefanya an history kuwa deputy president kuwa president. Sawa sawa. So bila coalition, wanabunge, wachani waambie, bila coalition huu mzee ana mizizi. Sawa sawa. Huu mzee ana mizizi. So lazima watengeneze coalition. Then after forming a, mimi ni mhubiri, mimi siko sana kwa, ni kidogo tu, lakini sauti yangu iko sawa, manake mimi ni mhubiri, ni vile sipendi mapepe. So, kwa hivyo mimi nasema hivi bila kuharibu wakati, nasema ya kwamba hawa watu hata hii ya Gachagua anasema ya kwamba apewe just a one week, next week atakuwa sawa kwa chama chake, lakini hivi hivi Mheshimiwa Ruto ako na mizizi, ako na mizizi, so lazima they are supposed to form a coalition. Kalonzo waungane, Matiang'i waungane, hao Matiang'i ni sawa, waungane wote, alafu wakiungana wote sasa ndio wanaweza kumng'oa Mheshimiwa Ruto, kwa sababu uongozi, sisi uongozi tunasema tunaweza, bwana Mr. Speaker, tunaweza sema ya kwamba uongozi wa Kenya saa hii hauko sawa, so we need tunataka watu so energetic, watu ambao bwana Mohamed, watu ambao they are strong na they know what to do, what they are supposed to do. Thank you very much.